Ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩũrĩa umagana wewe oguoko kũmwe igũrũ. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ndiramũigua. Asante, asante, asante. Tuendelee ama tusiendelee? Munapenda Wanja Asali? Munapenda Sammy Irungu? DJ Wanja Asali.
Wapi kelele? Ema. Mũndũ gũthũire no tamo atĩ ũcio takwendagĩra ndarĩ kĩgenyo na kĩrĩkũ mũndũ ũcio atangĩkũigĩrĩra ona gĩgũthekia mwĩhũrage tondũ nĩ mĩtheko ya rambu ũkamenyaga ĩyo nĩ hiti ĩhumbĩte rũa rwa mbũri tũine. Aha, ĩrĩma atĩ na rĩrĩa ũkwaria ũrĩa andũ mataheagwo. Wanja Asali. Ndatũire na nyota ya wendo ngahana thwariga ya werũ ĩrĩa ĩriragĩria maĩ na rĩnyue nyoto mĩthire, ĩrĩa ĩriragĩria maĩ na rĩnyue nyoto mĩthire, ngĩgĩa na wakwa aheaga wendo erutĩire no ti gũcamacamithio ngatigwo na thuti ya wendo no ti gũcamacamithio. Wapi kelele ya wadeputy wewe? Elima. Aha.
Wapi kelele ya Nyoko?
Indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoima kuo, no cia gũkenia maitho tũrĩ o muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, thĩ tũkainũkĩria araika matu-inĩ. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria. DJ.
Haya, haya. Haya, no tũgũthiĩ na mbere. Karibu Nyoko.
Indo cia thĩ nĩ cia thĩ na itikoima kuo, no cia gũkenia maitho tũrĩ o muoyo. Mbeca ti thamaki tuokire gũtega, thĩ tũkainũkĩria araika matu-inĩ. Ũngĩnjeterera atĩa kũrĩa ndoimire, nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda. Ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ. Gĩkeno gĩaku nĩ kuona ngĩthĩnĩka, kana wone ngĩhoya ũiganĩre.
Na ũngĩigua ngĩoya ndũngĩng'athũka, tũtingĩigana no mũndũ na make, ũngĩnjeterera atĩa? Nĩ Ngai ũkinyanagĩria mahinda, ũrĩa kũrakĩire ira ũmũthĩ tiguo, marĩa ngereire no niĩ nyiki njũĩ.
Wendo witũ ti wa bako nĩ wendo wa thakame, wendo witũ ti wa bako nĩ wendo.
Ũndugaga wega ngona tarĩ we wanjiarire, nĩ ũnjamagĩria wendo cukari niĩ ngakena, ũraga kici mwendo wa stress igathira, ũraga kici mwendo wa stress igathira, nĩkĩo ngwĩtaga darling my heart winner, gatutura gakwa ningĩ kahũa ka rũciĩ.
Mwendo na ũra kici njiguaga tondũ nĩwe, njiguaga tondũ nĩwe ndawa ya mapenzi.
Haya, Oshere Jina Muthogo.
Ndagĩra maũndũ mega na kwahoteka nginya andũ a nyũmba yanyu ona rĩrĩa mũciaranĩirwo ngĩmakĩra mũno. Haya, haya, na nĩtake angatiwe na nĩtake tũmũwakanua me. Johana nĩtwĩraga rĩmwe Jesũ agĩthiĩ agĩkora mũndũ mũtumumu ũtarĩ maitho harithia gakamwana agĩcoka kuona thikĩrĩria na wahonia andũ matigena. Haya, haya, atia atia, haya, nawe ndũme. Twende, twende, twende. Ngoro njega ciyũire tha, nĩmĩ ciao itarĩ njambanio, nake maiguei ũrĩa marathiĩ. No, ĩ, mahana riũa rĩkĩratha, ĩrathaga ndume gathira, andũ othe makarĩkenera, ũthingu ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia. Haya, twende, twende. Anabii othe na atũmwo othe oragirwo makĩrũĩra ngoro iria thingu na oreri itigathayo ũthingu nĩ mũiganu na arĩa marĩ ũthũ na ũthingu na nĩ mathũire ũhoro oigire metagwo ithukĩ na mĩtĩ mĩũmũ ingĩ. Wapi makofi ya John Njagi?
Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami, ngaigua ngoro kĩmwenda, ngaigua gũthũthũiya. Ndathiaga gwa cũcũ o kũmũcerera, ndakinya kerwo gacũcũ taikara haha. Cũcũ agacoka na nyũmba kandutĩra ita, ngarĩthĩa njamba nini magego ndĩnamo. Ngĩthiĩ kũnina nganeo kĩiyũri gĩa cũrũ, ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomo.
Cũcũ nĩoire rũgano atiakĩrera mami karĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega ĩ ningĩ njũgũma njega tĩyu nĩakanagia gũcera na tũmwana nĩgetha njohi ya ithe ndĩkanae gatikanathiĩ rũriĩ gakinye matanga yatuĩka mũkoma nĩ cigathumu. Wapi nduru? Kĩnĩ atĩa gwĩka ngũkarĩtie na ndũraigua gatũmano kanio koigaga nĩ mwega kaĩ we arĩ werũ watũra waragia ciakwa rũrĩmĩ kũraiha rũgakanaga ta mwaki. Mũndũ toĩ ũrĩa ũkĩhuhia mwĩtaga kamũ tokoina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ nyianyia kana ingĩgakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ mairinga. Gũciare kĩonje Ngai ũtũre ũheaga irio handũ ha gũciara mũndũ wĩna mũciĩ waragia mũhaya gatũma ũmenwo nĩ arata na kũhũrithania nĩ ikĩrĩa ĩgĩcinga. Mũndũ ta ũyũ ũrĩa ũkĩũia mwĩtaga ndũkũina nyinaga nĩ njũĩ maũndũ nyianyia kanua ingĩgakorwo kĩaria ciakwa ndũkamenya niĩ ndiathiĩte rũĩ mairinga. Wapi nduru? Nanyitirwo nĩ kĩono kĩmwega tawe wakũigua ũru nĩekũigua wakũmena ndarĩ thĩ gĩkenaga ndĩgũkuona gĩkũmenya riri waku maitũ nĩ niĩ ndaigire thĩ nĩgũkuoka ndĩkinyĩire maitũ na makai merĩ mwenda kĩmũhe ngiri niĩ nĩwe wandeire thĩ inyuĩ nyume ngwendete maitũ nginya rĩrĩa ngaima thĩ. Korwo nĩ ndakũĩ tene mbũri na ng'ombe ngĩoete ngacirehe o kwanyu mũciĩ nĩguo aciari aku mamenye atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga ningĩ mamenye ndĩ Mũgĩkũyũ niĩ nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio mũgũti kaũkĩ na mũratina karugerwo athuri akwa nyuma twĩre matage matũrathime twĩ hamwe menye mũrana mũndũ arirwo ti mũrana athuri makĩnyua rũgĩa atumia no mwere maũndũ mene kũmene. Ona nĩndakũĩ tene mbũri na ng'ombe ngĩoete ngacirehe o nĩguo aciari aku mamenye atĩ nĩ wagĩa mũthuri marĩtaga ningĩ mamenye ndĩ Mũgĩkũyũ nĩnjũĩ gĩtunywo mwana ikagĩrio.
Wakiende. Aya, tusimame sote, tusimame studio, tupe mziki. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi ngemi?
Wapi makofi juu ya hewa? Makofi juu. Wapi makofi juu ya hewa? Haya, kila mtu mikono juu, twende namna hii.
Pandisha volume jamaa. Hey! Ndaũikarire thĩ agĩka mathabu ma wendo ũrĩa niĩ ũmwendete naguo wamũrũĩire ũtonga wamũheire kũnyitanĩra nake njuge Ngai mũtheri ndarora kũrĩa nyumĩte ona Ngai mũtheri ndarora harĩa nginyĩte ona Ngai mũtheri ona kũrĩa ndĩrathiĩ Ngai mũtheri nĩmwĩhokeire maica makwa. Hey!
Wapi nduru twende? Hivyo, piga makofi hivyo. Kai. Haleluya.
Wapi nduru ya
Mheshimiwa Naibu wa Rais, tutaendelea, tutaendelea. Asante, asante. Tutarekebisha sana. Asanteni sana. Tuketi kidogo kwa dakika moja. Wale tumevalia kofia sio rasmi, tafadhali tutoe. Wale tumevalia kofia sio rasmi, tafadhali tutoe. Tukipata muda tutaendelea. Wapi shangwe na vigelegele vya Mheshimiwa Naibu wa Rais? Asante, asante sana. Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba sote tusimame kwa wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Studio.
Tumesalia kwa kusimama, wacha tuongozwe kwa sala fupi naye Archdeacon James Gakofo wa kanisa la ACK.
Let us pray. Almighty God, we thank you for this special day and for the visit of your servant, our Deputy President, His Excellency Professor Kithure Kindiki, to this constituency of Mathioya and this region at large. We thank you for your presence because we believe that you are together with us in this very special gathering as we commit ourselves unto your able hands. We pray for our beloved country, Kenya. May peace, unity, and justice continue to reign within our borders. Prosper the work of our hands and guide us toward a future full of hope and opportunity. We lift up our leaders to you, especially our beloved President, Dr. William Ruto, and his Deputy President, who is with us today. Grant them wisdom, strength, and even as they continue leading us, and you also pray for all those who are under them, that may you continue, Jehovah King of all the glory, watching over them, O Jehovah Father. May all our leaders be guided by truth, compassion, and the desire to uplift every citizen. And that is why we have gathered here, and we pray for the empowerment among our people across the board, young and old. Open doors for growth in the various areas, particularly in education, innovation, agriculture, and enterprise, and all other areas. Let this special visit of your servant mark a turning point for greater development and deeper community support in this region. Bless us, O Jehovah Father, and all who are here today. May your favor rest upon each one of us. In the name of God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen.
Kwa ruhusa yako Mheshimiwa Naibu wa Rais, naomba sote tuketi. Mheshimiwa Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, wabunge wetu wa kitaifa ambao wameweza kufika kutoka maeneo mbalimbali, mwakilishi wa akina mama katika jimbo hili letu, wawakilishi wadi wa jimbo hili, wataalam mbalimbali na wasomi wote mliofika, viongozi wa kidini, vikundi vya kina baba zetu, mama zetu na vijana wenzangu, ciĩko ngemi ithano cia Profesa Kithure Kindiki. Ndio kitambulisho cha eneo hili. Makofi mazuri kwa kila mmoja. Asante Mheshimiwa Naibu wa Rais. Ukinikubalia nitamwalika mbunge wa eneo hili Mheshimiwa Edwin Mugo Gichuki atuongoze katika ratiba.
Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki, viongozi wote walioko hapa wakiongozwa na Betty, Women Rep, Honorable Wamaua Maragua, Honorable Kihungi Kangema, Honorable Udgon all the way from Garissa, Sabina Chege, maitũ wa tene. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ mũkenete? Nyoniai na moko ũguo okorwo nĩ mũkenete, nĩ mũkenete. Sasa naibu wa rais, yangu kwanza ni kukukaribisha hapa Mathioya, na mahali tuko ni Kamacharia Ward, mahali inaitwa Kamune. Kutoka wakati hii mahali iliitwa Kamune, Ama kutoka wakati dunia ilianza, hapa hakujaifika a sitting deputy president ama a sitting vice president. You are the first one. Tumpigie makofi. Na unajua, naibu wa rais, sisi tungekupeleka huko town, lakini tulisema tutakuleta hapa kijiji, sababu hii ndio bottom up. Si hii ndio bottom up? Si ndio? So, naibu wa rais, what you have done is historic. Na mimi lazima nikushukuru kutoka ukuwe naibu wa rais. That was 31st October last year. That is only 6 or 7 months. Umekuja Mathioya mara mbili. Ati Deputy President okite Mathioya maita maigana? Na nĩ mĩeri igana? Ati nĩ mĩeri igana? Na aranjĩra ndatigĩte gũka Mathioya. Nĩ mũrenda athiĩ na mbere gũka Mathioya? Nĩ mũrenda athiĩ na mbere gũka Mathioya? Nyoniai na moko arĩa marauga athiĩ na mbere gũka Mathioya. Sasa, naibu wa rais, pia nikiendelea, nataka kukushukuru sababu hii serikali ya Kenya Kwanza ile inaongozwa na William Ruto na wewe ilitujengea hii barabara ya kutoka pale Mugeka kwenda Kiriaini, kutoka Kiriaini ikaenda Kagisha, si ndio? Alafu juu sisi tunasoma magazeti, tayari ulikuja pale ukanipromise mkiwa na rais ati ile barabara ya Kajama, Kagumoini, kwenda huko Gitugi, kwenda Shoi, kwenda mpaka Karugia kwa Kihungi itajengwa. Last week, mũramĩonire ngathĩti-inĩ? So the road is already advertised. So very soon, in the next 1 or 2 months, andũ a Rwakiru, andũ a Kamagogo, andũ a Kajama, andũ a Kĩriko, andũ a Kora, andũ a Gĩtugĩ, mũrĩgeraga highway. Atĩ mũrĩgeraga kĩ? Mũrĩgeraga highway courtesy of the Deputy President of the Republic of Kenya and His Excellency the President. Si ndio? Wakati tulikuwa na naibu wa rais pale Gikoe, si mnakumbuka niliomba soko? Ngĩmwĩra atũhe thoko ya kũndũ gwĩtagwo Irurĩ na haha kĩanda, itiguo? Na ngĩmwĩra atũhe ya kũndũ gwĩtagwo Kairo. Na ngĩmwĩra atũhe ya kũndũ gwĩtagwo Kanjahi. Na ngĩmwĩra atũhe ya kũndũ gwĩtagwo Gacharage-inĩ. Naibu wa rais, I want to report. Mimi ulinituma kwa PS Hinga, mwenye housing. Hii soko ya Irure, hiyo soko ya Kairo, hiyo soko ya Kanjahi, hiyo soko ya Gacharage-inĩ, in the next 2 or 3 weeks itawekwa kwa gazeti ijengwe. Na nĩ mũĩ ya Kagumo-inĩ, thaa ici ĩrekwo evaluation, nĩguo nayo yambĩrĩrie. Ĩtiguo? Si hiyo ndio tunaita bottom up? Si hiyo ndio tunaita bottom up? Sababu hii Mathioya constituency, kama rais na naibu wa rais wameona inahitajika tukuwe na soko saba, sijui sita, Irure, Gikoe, Gacharage-inĩ, Kanjahi, Kairo na Kagumo-inĩ. Inyuĩ nĩ mũrenda nyume hau? Nĩ mũrenda nyume hau? Ĩ to nginya njikare hau? Ĩ tiguo? Nĩ mũrenda njikare hau? Ti kwĩyugithia? Nyoniai na moko. So, naibu wa rais, usichoke kukuja Mathioya. Barabara, tumeongea mambo yake, tumeongea mambo ya soko, kuna coolers, kuna sehemu zingine za hii Kenya, maziwa inatoka 55 shillings, si ndio? Gũkũ mwendagia iria atĩa? Ati 43? Huku maziwa, naibu wa rais, bei iko chini kidogo, 'cause we don't have coolers. Sababu hatuna cooler. This Kamacharia ward doesn't have a single cooler. Ĩtiguo? Mũtirĩ cooler, nĩguo? Nĩ ĩmwe ĩrenda gwĩkĩrwo harĩa Kairo. Niĩ no ngũrie, Your Excellency the Deputy President, tafadhali, before utoke hapa, unitume huko PS Cooperatives, umpatie amri, tuwekee Kamacharia cooler, tuwekee Kiru cooler, tuwekee Gitugi cooler, ili bei ya maziwa ipande juu ya shilingi 50. Hau nĩ hega kana ti hega? Because, Your Excellency, hawa watu wote, kila mtu ako na ng'ombe kwake. Si ndio? Nĩ mũtikoragwo na ng'ombe? Nĩ mũtiĩ ndarereirwo harĩa Kamune? Niĩ ndathomagĩra cukuru ũyũ. Ndokaga gũkũ magũrũ. Tũranyita? Na niĩ nĩ nduĩte kahũa. For the first time, when you became the deputy president, umesupport president. Kahũa nĩ keyongereire bei kana gatiyongereire?
Nĩkeyongereire kana tiyongereire? Si ndio? Si hiyo ndio sisi tunataka? Tuwekwe pesa mfukoni. Maziwa bei ipande, kahawa bei, majani chai bei, makadamia bei, avocado bei. Nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ tũrenda? Arabu rĩu twakĩrwo thoko kũrĩa tũrendagĩria indo ici rĩkũ icio citũ. Niĩ ndigwĩciria nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩ tũrenda. Ĩtiguo? Sisi hatutaki siasa ya matusi, na siasa haijafika, na siasa yakinya gũtirĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩna mwana mũgongo? Niĩ nĩ nyendagĩrio guoya. Wanazunguka zunguka, tuliwaona mahali walikuwa, si ndio? Tondũ nĩmaramenyaga nĩ tũgũka gwĩka empowerment. Ita mkutano kama hii ya heshima. Call our mothers, call our fathers. Na usiseme ati wanakosea, ati wakigawana hiyo pesa kila mtu anaenda na 1000, anaenda na 200, wahona humbĩra nda. Inyuĩ mwĩ nacio? Inyuĩ mwĩ nacio? Nĩ mũtirenda kũheo? Mũndũ ahũna eke atĩa? Ahũna eke atĩa? Ndĩrenda aigue harĩa arĩ. Ahũna eke atĩa? Yes, hatutaki hiyo maneno. Ati mboco, mũcere ndũrahĩa. Arugĩire kũ? Arugĩire kũ? Ah, bana. Hiyo mchezo hatutaki, si ndio? Hata tukikuja hiyo chakula ni yenu, si ndio? Na mupewe. Etiguo? Atumia nĩ ndĩrona mũkĩte gũka. Ngũria mwĩiraga nĩkĩ? Ngũria mwĩhũthagia nĩkĩ? Na nĩguo mũrĩ andũ a bata. Tumia mwĩ mbere. Atumia a Mathioya Deputy President matigwagwaga. Aya maumaga mwaki wa blue. Kana nĩ mũgwagwaga? Nĩ mũgwagwaga? Nĩ mũraririkana hĩndĩ ya gĩthurano maugaga atĩ kũrĩa gĩtĩ gĩkũra nĩ gũkũ kwa Mũgo, ĩtiguo? No inyuĩ nĩ mwaigĩte kagwacĩ ka mwana wa mũciĩ, mũkĩmahũra stopa hĩndĩ ya gĩthurano, mũkĩmonia nduma, inyuĩ anga mũtirekaga mwaki. Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩke wega, arathime ciana cianyu, arathime mĩgũnda yanyu, arathime makanitha manyu. Na nĩkĩo niĩ njũkĩte ũmũthĩ kuhakikisha tunamuweka pesa mfuko, na tukiweka pesa, jeshi mũrĩ okuo? Jeshi mũrĩ okuo kana nĩ mũinũkire? Mũrĩ okuo? So leo tupange kazi ya wamama, tupange kazi ya jeshi, tupange kazi ya bodaboda, sababu hiyo ndio kazi ilituleta wapi? Ya mwisho, naibu wa rais, kuna barabara imetusumbua sana ya kuma harĩa wahũndũra gũthiĩ Gĩitwa, ĩtiguo? Ĩhiana mũgũnda, ĩtiguo? Na hiyo barabara, naibu wa rais, ilikuja ikalaunchiwa na President Ruto when he was deputy president. So tunaitaga Ruto Road. Sisi tunataka uibadilishe. Useme ikuwe tarmac yote, si ndio? Kana mũtirenda ĩkĩrwo rami? Kana nĩ ndĩreyugĩra? No mwende ĩkĩrwo rami? So mimi unitume pale kwa PS Mbugua, pia hiyo lami atuwekee kwa hiyo barabara. Ĩtiguo? Na nĩ kũrĩ barabara ĩngĩ nderĩirwo nĩ president hĩndĩ ĩrĩa okĩte harĩa kĩrĩa-inĩ ya Gondoka Njahĩ. Gondoka Njahĩ mũrĩ kuo? Barabara ĩyo ndĩrekĩrire maramu, nĩ mũrenda twĩkĩre rami? Nĩ mũrenda twĩkĩre rami? Sasa si mimi nimeripoti kwa deputy president. Andũ a Kiamuturi mũrĩ gũkũ? Si mnataka tujenge ile barabara ya kutoka huko Mioro na Kiamuturi ile ya kule kwa Munyori Buku? Sasa hiyo barabara wakati hamunioni hapa na kuaga Nairobi nikifuata barabara gani? No akahĩtagia kũrũmĩrĩra barabara icio? Nĩ hĩtagia? Niĩ ndihĩtagia, niĩ ngũtũra ndĩmũmathagĩra. Ngũtũra mathaga, ĩtiguo? Hĩndĩ ya siasa yakinya rĩ, tũrute thuti ici twĩkĩrĩte, twĩkĩre uniform. Mimi nipambane na hao watu. Na si mnajua najua kupanga? Si mnanijua? Si mnajua? Bas, hiyo ndio ya muhimu. Na mimi nashukuru Betty. Wewe Betty, you have opened your Betty, sawa? Eh, sawa. Nyonia inaguo kwa sawa, sawa, sawa. Huyu Betty, huyu Betty huyu. Ũyũ Betty ũyũ. Ũyũ. Agati ũyũ. Nĩ ũyũ. Eh, sawa. Eh, sawa. Huyu Betty Akienda kutafuta kitu yoyote kwa serikali, agethera constituency iria ingĩ, no nginya agethera Mathioya. Nĩ mũkamũnyitĩrĩra na mahoya, nĩ mũgeka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ ona Mũgo nĩ mũgeka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ ona Kindiki nĩ mũgeka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ ona Ruto nĩ mũgeka atĩ nĩ ũndũ wa atĩ. Nyonei na moko, nyonei na moko. Ya mwisho, naibu wa rais, wakati tulikuwa tunafanya campaign hapa Mathioya, kuna vijana wawili, two young men, ũmwe etagwo Ndũndũ, ndiĩ kana arĩ gũkũ Ndũndũ, na ũngĩ etagwo Kĩmarũ. Me gũkũ? Ndũndũ na Kĩmarũ me gũkũ? Wako wapi? Wakuje hapa. Ndũndũ na Kĩmarũ wako wapi? Haya, ruka ruka wewe kijana. Haya, Dodo wako wapi? Haya, John ako wapi? Booster. Huyu. Unaona vile anatembea, ako na macho nne. Sasa naibu wa rais, when we were campaigning, sisi hawa vijana nilizunguka nao hii Mathioya, pikipiki yao ikaisha. Niĩ matũire mangiaga ndĩmagũrĩre kibikibi. Mũnene ndakĩrĩ gũkũ, mũnene ndarĩ gũkũ, baba ndarĩ gũkũ, the number 2 of this country ndarĩ gũkũ. Oto akĩnyaũre kamũrigo kau. No mwende anjaũre kamũrigo kau? No mwende anjaũre kamũrigo kau? So naibu wa rais, hawa vijana mimi uniambie vile tutapanga juu hiyo ndio bottom up. Ama isi hiyo bottom up? Hiyo ndio bottom up. Magorero kibikibi. Nyani na guoko, nyani na guoko. So nyinyi sasa mimi kazi yenu nimemaliza. Mutitoire muheaga thayu kiria almost 3 years. Sasa naibu wa rais atakuja mpate hiyo pikipiki ili muweze kuinua maisha yenu. Si ndio? Sio iko sawa? Sio iko sawa? Sawa. Sawa. Sasa mniruhusu, mnikubalishe ni invite women rep. Nitaenda na mimi nisalimie deputy. Atamuita. Betia sawa? Betia sawa? DJ, hakuna music kama Betia sawa? Betia sawa? Betia sawa? Wangapi wanasema Betty ako sawa, ako sawa, ako sawa? So asante sana Betty, karibu ongea na watu wako. Itiguo? Na Betty aria ũhoro wa njohi, itiguo? Ĩndĩ cokete. Atumia nĩ mũrenda ĩthire? Arĩa marenda ĩthire guoko igũrũ. Basi.
Thank you, thank you, thank you mũno. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Aikari a Mathioya, Ngai nĩ mwega. Nĩ tũmũkumie Yesu Kristo. Ũnene wa Yesu ũroka. Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Kithure Kindiki, na wageni wote wamekuja siku ya leo. Karibuni sana. Hapa ni Mathioya constituency, Murang'a County, na tunapenda wageni. Nĩ mwakena nĩ kũmona? Maugire iroke miromo. Ũmũthĩ tũtinoka gwĩka maũndũ maingĩ. Tuoka o kũnyitĩrĩra ikundi cia atumia, ikundi cia andũ a nduthi na ikundi iria cia andũ a mawathe gũkũ macinani. Na atumia tũmwĩre mbeca ici tuoka kũmũrehera ti cia kũgũra burana ya kĩnyau kana ti cia kũgũra gatangi, no nĩ cia gwĩka maũndũ marĩa twĩtagwo income generating. Tũgathiĩ tũkonjorithia mbeca icio nĩgetha ciringi ĩgaciara ciringi ĩrĩa ĩngĩ. Koguo tũramwĩhoya ona andũ a nduthi arĩa tuoka kũnyitĩrĩra, mbeca icio ti cia kũgayana hwaĩ-inĩ, no nĩ ũgathiĩ ũgakomba ongorwo nduthi yaku ndĩrarĩ na side mirror kana ongorwo ndũrarĩ na helmet, Ũgathiĩ ũkagũra nĩgetha ũtige kũgira kũthumbũrana na thigari cia traffic. Nĩ tweka wega atumia, tuoka kũmũnyitĩrĩra. Arĩa mwĩkaga table banking, mũthiĩ na mbere na gwĩka table banking mwĩ hamwe na mwĩ hamwe mũgĩka table banking, tondũ nĩ handũ mũthiaga mũgacemania mũkaranĩria. Ndĩmwĩhoe arĩa marĩkoragwo na mathĩna mũgetĩkĩra kwaranĩria, tondũ kwaranĩria nĩkuo kwendana. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, kwa mũkiri gũkĩũra rĩ, kwa mwaria gwekire atĩa? Kwa mwaria gũkĩũra rĩ, kwa mũkiri gwekire atĩa? Koguo mwathiĩ gwĩka table banking mũkaranagĩria. Ongorwo kairĩtu gaku nĩ karitũ, ndũgetĩkagĩre gũcambio, kũnyitagwo nĩ stress, ũgathiĩ ũkera atumia arĩa angĩ ona gwakwa mũciĩ twĩna kĩrathimo. Nĩ tũraiguithania? Na nĩgetha tuĩke maũndũ macio mothe, mimi sitaki kuongea maneno ya siasa, lakini ninataka kumwomba Deputy President, tuko na shida ya pombe na hatutaki kupoliticize maneno ya pombe. Hatutaki kulaumu serikali kwa maneno ya pombe. Juu ile shida ya pombe tuko nayo, licensing imefanywa na county government ya Murang'a County. Na tumekuwa tukimuomba governor lazima angalie maneno ya licensing. Baa ni mingi kuliko mashule, baa mingi, ni mingi kuliko kanisa, hata baa inakuwa mingi kuliko duka. Na tukorania atiriri, tuoke twamunyitira muthenya wa umuthi ri, wacemania na muthuri waku mutaro e munyu ri, ni ũgũkena kana no ũkũnyitwo nĩ ihoru? Koguo atumia, niĩ ndũgamĩte ngauga ngũtũra njambagia njohi na ngoma kinya rĩrĩa ngakua. Ndirarũgama haha gũcambia Guinness, ndirarũgama haha gũcambia White Cap. Icio njohi ona nderono wa maua harĩa ndigũcimenyaga marĩtwa. Ndĩrarũgama gũcambia njohi cia ibango iria ciratũma ciana citũ ciũrĩre. Na Your Excellency the Deputy President, Your Excellency, kuna mdozi hapa Kiharu constituency anaitwa Mike Power, anatengeneza pombe haramu, na huyo Mike Power anaitwa Mike Power Junior Untouchable. Pombe yake inatoka Kiharu inakuja hapa, inaenda Kigumo, inaenda Maragwa. Andũ arĩa marendia njohi njũru matiumĩte na nja, marenderio gũkũ kaunti ya Murang'a, na no nginya tũrũe na njohi icio njũru. Na chifu, mimi ninaona county commissioner huku na county security team, mimi lawama haiko kwenu. Mimi ninajua mnafanya kazi yenu, frustration ni kule kwa koti, lakini we are pleading, we need a crackdown for all those illicit alcohol outlets. Na si kesho, leo ni leo, ciaigana nĩ ciaigana. Atumia kũhũragwo ta ndarama, maũndũ marĩa twĩtaga gender based violence, ciana cia thukuru kũnyitagwo cigĩthiĩ thukuru, nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Tũrarũgama haha kuga mawaganu macio matigano nacio. Kule kaunti ya Nyeri, na nimemwona mheshimiwa Nyeri hapa, msichana kidogo wa miaka 7 amebakwa na mwanaume rafiki ya mamake. Na mseme tunyamaze, lakini wamama, nikimalizia, I want to tell you this: the perpetrators of gender-based violence, the first category ni watu wa familia, guka, mama na andũ arĩa a family. The second category, they are people known to you, andũ arĩa matuaga macani gwaku, marutaga wĩra gwaku. The third category nĩ strangers. Ndũkehoke mwana waku wa kairĩtu na mũndũ. Nĩ tũraiguithania? Ũmũthĩ ndinamũrehera mboco na mũcere, ndĩraiguire citirahĩa. Nĩ mũkwendaga kana mũtikwendaga? Nĩ mũkwendaga kana mũtikwendaga? Nĩ inyuĩ mũrugaga mariko-inĩ manyu kana nĩo? Nĩ inyuĩ ndarehera atumia arĩa mwaikĩirie kura Beti, mũgĩikĩria kura Mũgo, mũgĩikĩria kura Professor Kindiki Kithure, mũgĩikĩria kura Dr. William Samoei Ruto, tũkũmũrehera mboco na tũtigũtwarĩra atumia ao. Ao nĩ marĩe nyama. Mũndũ ũtarenda tũmũrehere mboco nĩ amũigĩre gĩthĩnjĩro, muoyage meat for free. Na tũtikwendaga kwaria siasa, no tũkuga cege waigua ũru nĩ niĩ. Wanjoka rong'u saidi ngwĩte.
Njoka ng'uca ndigwĩte na waigua wate mothenge. Mwathani amũrathime. Nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa, nĩ wĩhia wakwa mũnene ma. Ngai wa muoyo amũrathime, amwĩkĩre maũndũ manene motugi na ma magegania na Beti ĩkĩ, Beti ĩkĩ. No mũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra, no mũgũthiĩ na mbere na kũnjĩra ndĩyũmie. Na andũ a Mathioya tũgũkama ĩrĩa ĩ njoku, ti ĩrĩa ĩ rũru. Na tũgĩkama nĩ gũthathaiya, tũtikugĩrĩria mũnene wa bũrũri na mũnini wake, na tũtikugĩrĩria ini aitũ. Na nĩ moka haha na twaina nyĩmbo ciao, na macoka rĩngĩ no tũgwĩka atĩa? Nĩ mũkũina kana mũtikũina? Nĩ mũkũina kana mũtikũina? Karibu sana Mheshimiwa Mugo. Wacha mwalike, wacha mwalike. Mwalike DP, alika DP.
Sasa muko tayari? Muko tayari? Muko tayari kukaribisha mgeni wa heshima Profesa Kithure Kindiki? Tusimame, tusimame sisi wote tukaribishe naibu wa rais.
Ngeithiai ngethi cia rĩera. Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo. Very good, asante sana. Wacha nichukue nafasi hii kwanza niseme asante vile tumefika kwa wingi leo. Shughuli yetu hapa ni shughuli kidogo, lakini ni shughuli muhimu. Hata kama hatutakaa sana, mambo ambayo yametuleta hapa ni mambo muhimu sana. Ni kwa sababu tumekuja hapa ili tusaidiane na wale wenzetu ambao ni wanabiashara wadogo wadogo sehemu hii yetu ya Mathioya, mama mboga, watu ya bodaboda, watu ya mkokoteni, wale watu wako na vikundi ya kufanya biashara kidogo kidogo. Leo ni siku yenu ya kusimama na nyinyi kama viongozi wenu ili tuwapige jeki, mupanue mambo ambayo mnafanya, na mkipanua hiyo biashara yenu muweze pia kupeleka watoto wenu shule, mjisaidie, na hata nyinyi mkae kama wale watu ambaye ni wale pia wako na mambo ingine ya kufanya. So we are here today to stand with the small scale traders through their circles, kupitia groups zenu, tuwapige jeki kama viongozi wenu, ili pia hata nyinyi mupate nguvu, kwa sababu tulisema tungetaka tusaidie wananchi wote, ndio tuinue wale ambao wako chini kidogo kiuchumi, hata wao wapate nguvu. Hiyo ndio tuliita bottom up wakati wa kampeni. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? So hiyo ndio mambo imetuleta hapa, na nasikia kuna watu wamekasirika sana wakisikia wanabiashara wadogo wadogo wanasaidiwa. Please, wale ambao wameanza kukasirika, be ready, kwa sababu hii kitu haina mwisho, tutaendelea nayo mpaka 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 mwisho huko mbele, sijui mpaka lini jameni. Tuthie na mbere guteithia andu aitu, tuthie mbere guteithia biacara citũ. Rekei njone na moko maria marauga tuthie na mbere guteithia andu aitu. Niseme vile vile nikiwa hapa, ni vizuri niwaeleze wakati tuko katika hii shughuli, pia niwaeleze ni nini serikali imefanya mpaka sasa na ni nini bado imebaki, kwa sababu bado tuko na miaka 2.5 kabla ya uchaguzi huo mwingine. So serikali iko katikati ya muhula wake, bado tuko na safari ingine ya 2.5 years. So wale wanatupigia kelele wa relax, tutaifanya kazi. Kuna ile tumefanya na ile bado haijafanyika itafanyika, kwa sababu that is the work of government. So msiwe na wasiwasi na msichochewe na watu ambao hawana solution, hawana jibu ya ile shida tunapitia kama nchi. Niseme mnajua ya kwamba uchumi wetu haukuwa mahali sawa wakati Rais Ruto amechukua hatamu ya kuongoza nchi yetu ya Kenya. Uchumi ulikuwa umetatizika sana sana. Uchumi wa Kenya ulikuwa katika chumba cha wagonjwa mahututi. The economy was in the intensive care unit. Kwa sababu gani? Sio kwa sababu Uhuru Kenyatta hakufanya kazi. Uhuru Kenyatta alifanya kazi kubwa. Pia Mwai Kibaki huko nyuma alifanya kazi kubwa. Lakini hapa 2020 wakati Rais Uhuru Kenyatta anamaliza muhula wake wa mwisho 2020 to 2021, kukatokea ugonjwa wa corona ama COVID-19 ambayo iliharibu uchumi wa Kenya kwa njia ya kipekee, kwa njia ya ajabu. Kwa sababu mnakumbuka wenzangu, wakati wa corona zaidi ya mwaka moja na nusu, sisi zote tulikuwa tumejifungia nyumbani. Neguo kana teguo? Hakuna biashara, hakuna kilimo, hoteli zimefungwa, Matatu zote zimesimamishwa kwa mwaka na nusu, karibu miaka 2. Hakuona kazi ya uchumi iliendelea. Hiyo maneno ya corona, ya COVID-19, ndio karibu isambaratishe nchi ya Kenya na nchi nyingi duniani kiuchumi. Na ndio unaona siku ile William Ruto anakuwa rais, kila kitu ilikuwa imeharibika. Kwa mfano, bei ya unga ilikuwa inapanda kila siku. Kila siku unaamuka leo ni 220, kesho ni 230, kesho kutwa ni 235, kilo 2, ile packet ya kilo 2. Na wakati Rais Ruto anachaguliwa, kilo 2 ya unga ilikuwa 250. Na ukaona maandamano ya wale watu ya upinzani wakisema punguza bei ya unga. Nĩmuonire? Nĩmwamuonire? Watu ya sufuria. Tukakazana na hiyo maneno kwa sababu ni kweli unga ilikuwa juu. Lakini suluhisho sio maandamano. Suluhisho ni serikali kufanya kazi pamoja na wakulima ili kuleta mahindi ya kutosha nchini ili bei ya unga ishuke. Mungu ametujalia, bei ya unga imeshuka kiasi. Kuna wakati ilikuwa about 120, lakini sasa tumeona imeanza kuonyesha dalili ya kupanda. Waziri wa Kilimo jana ametangaza hatua mpya za kudhibiti bei ya unga isiweze kuinuka tena. Mahali iko 150, 155, tunataka ishuke hata zaidi, ifike 120, 110, hata 100 kwenda chini kwa kilo 2. Hiyo bei ya unga tumeitoa 250 ikakuja 150 kwa sasa. Ni kwa sababu ya fertilizer ama mbolea ambayo serikali ilitoa, mbolea ya bei nafuu. Wakati Ruto anachaguliwa kama rais, mbolea mfuko mmoja ilikuwa shilingi 7,000. Tukatumia pesa ya serikali kuleta chini bei ya mbolea mpaka ikakuwa 2,500. Hiyo kupunguza bei ya mbolea na bidii yenu kama wakulima na Mungu kutupatia mvua ndio ilisababisha tupate mahindi ya kutosha, na ndio ilisaidia kuteremsha bei ya unga ambayo bado tunapambana nayo iteremke hata zaidi. Ni mwanjigwa. Kwa hivyo hiyo ndio kazi tulikuwa tukifanya. Mnajua ya kwamba 2022 kwa sababu ya athari ya corona, petroli ilikuwa inapanda kila siku, ilikuwa inapanda, imefika 217, 217 kwa lita moja. Tukang'ang'ana nayo through government to government arrangements, na tumedhibiti bei ya petroli kila mwezi. Bei ya petroli tangu 2022 kila mwezi inashuka shilingi 2, shilingi 3, shilingi 2, shilingi 3. Kati ya 2022 September na sasa, bei ya petroli imetoka 217 imefika 174, imeshuka kwa zaidi ya shilingi 43. Na bado tunakazana ndio ishuke hata zaidi. Ni mwanjigwa. Kumbe mnasikiza eh? Vile vile shilingi ya Kenya haikuwa na nguvu ya kutosha. Shilingi ya Kenya ilikuwa imepoteza nguvu, na watu wengi hapa Murang'a, Central na Kenya kwa jumla, watu wengi ni wanabiashara, na ile mali mali wanauza na vitu ambazo tunauziwa huku zinatoka ng'ambo. Wenye kuleta ng'ambo wanahitaji dola ya Amerika ndio walipe Mchina, ndio hiyo vitu ikuje kwa meli, ikuje na Mombasa, Nairobi, ndio tuuziwe huko mashinani. Shilingi ya Kenya ikiwa haina nguvu, bei ya bidhaa itaenda juu, kwa sababu mwenye kuleta container moja atahitaji shilingi mingi kuleta container moja ya bidhaa kutoka China, na kama ametumia shilingi mingi, hiyo bei lazima ipite ifike mpaka kwa mtu ya rejareja ambaye ananunua kwa dukani hapa Kamune ama Kamachari hapa kwetu. Na ndio umeona 2022 wakati shilingi ulihitaji shilingi 167 Kupata dola 1. Leo tumedhibiti shilingi ya Kenya, imepata nguvu dhidi ya dola ya Marekani. Leo ile dola 1 ilikuwa inatoka shilingi 167, ni 127, 128, 129, haipiti hapo for more than one year. So our shilling today is stronger. The Kenya shilling today is stronger against the dollar, against the British pound, against the Tanzanian shilling, against the Uganda shilling, more than it was. Na hiyo ikifanyika ni kumaanisha gharama ama machungu ya gharama ya maisha inapungua kidogo kwa mwananchi wa kawaida. Vile vile tumedhibiti bidhaa mingine muhimu kiasi. Kuna vile sukari, ukiangalia vile sukari ilikuwa kilo 2 2022 na sasa imeshuka. 2022 September, kilo 2 ya sukari ilikuwa 500 shillings. Ongea na watu ya supermarket. Lakini leo ni 340, 350. Tunakazana hiyo 2 kilos ikuje chini ya 300 na kilo 1 ikuje chini ya 150, below, ili mwananchi wa kawaida ajimudu kimaisha. Kwa hivyo tunapambana na kujaribu kupunguza makali ya gharama ya mwananchi wa kawaida, gharama ya maisha kwa mwananchi wa kawaida. Bidhaa muhimu kama petroli, kama sukari, kama unga wa mahindi, kudhibiti bei zake ndio tusiumie sana. And that work is in progress. Sio ati tumefika, bado tunang'ang'ana na mambo ya uchumi. Tumepiga hatua kidogo, lakini bado tuko safarini. Jambo la pili, tukasema hivi, tukasema wakulima wengi, watu wengi katika taifa la Kenya, hata hapa kwetu Murang'a na Central na Western na Rift Valley, sehemu nyingi, Kisii huko, watu wengi wanapata riziki ya kila siku kupitia ukulima. Nĩ arĩmi. Gũkũ gwitũ andũ aingĩ nĩ arĩmi kana ti arĩmi? Nĩ arĩmi. Kwa hivyo tukasema tutatafuta mbinu za kujaribu kuongeza mapato ya wakulima. Ni mbinu gani tulitumia? Moja ni kupunguza bei ya fertilizer. Ya pili, tukarekebisha sekta ya kahawa ambayo ilikuwa na watu wengi walikuwa wananyanyasa wakulima, mabroka hapo katikati. Mtu mmoja ako na license tatu, anajifanya ni mkulima, ana kahawa, ako na license ya broker ya kahawa, ako na license ya miller na ako na license ya marketer. Tukasema kila mtu one license. Kama we ni miller, milling license only. Kama we ni marketer, license ya marketing. Kama wewe ni broker, brokerage only. Hiyo sasa tukaendelea pia kutafuta masoko nchi ya nje, na umeona ya kwamba bei ya kahawa after 2 years imeanza kuinuka. Nĩguo kana tiguo? Unajua kahawa ilikuwa imekwisha kabisa. Siku na siku ilikuwa 20 shillings, 30 shillings. Mwenye alisaidia kidogo, Uhuru Kenyatta, aliacha ikiwa 50, 50, 60 hapo. Wakati Rais Ruto amechukua hatamu ya uongozi, ilikuwa 50, 60. Leo hii Kiambu, Murang'a, Nyeri, Kirinyaga, Embu, Tharaka Nithi, Meru, mahali kahawa inakuzwa, tunalipa 120, 130, 140, 150. Nĩguo kana tiguo? Na bado tunakazana hiyo bei hata iongezeke katika msimu ujao, kwa sababu mkulima akipata fedha zaidi, hiyo ndio bottom up. Hiyo ndio itafanya apeleke watoto shule, ajenge nyumba na afanyie mambo yake. Nĩguo kana tiguo andũ aitũ? Macani, twakorire macani makiumaga shilingi 44, 44 kwa average price 2022. Tumeinua kidogo, imefika 64, lakini bado tunakazana nayo ifike 100 shillings kuendelea juu. Nĩmwanyita?
Vile vile maziwa tulikuta ikiwa 33 shillings, 2022 35 shillings. Tumepandisha kiasi, na bei ambayo serikali imetangaza kama bei ya chini, it's supposed to be 50 shillings. Na nimesikia hapa bado mnanunuliwa na 43. Yeah? So we will take measures. First of all, KCC is instructed to buy milk at 50 shillings a liter. Net. Net. Sio ile watatoa sijui ya cooperative, sijui ya nini, 50 shillings ifikie mkulima. Na ili kuhakikisha kwamba hakuna watu ya kusumbua wananchi wakulima wa maziwa, hiyo cooler Mheshimiwa Mugo ameomba. Nikitoka hapa naenda kuwatafutia cooler ya maziwa ili msinyanyaswe na brokers. Wangapi wanasema nitafute cooler ya maziwa hapa? So mimi naenda kutafuta hizo cooler ndio maziwa yetu isimwagike, isioze na iuzwe katika ile bei ambayo imetangazwa na serikali. Na bado tungetaka hiyo bei ipite hata 50, iende ikisonga mbele. Tuendelee na hiyo wira? Tuendelee na hiyo wira? Ama tuachane na wira tupige siasa? Kuna watu wanatuambia tuingie kwa siasa saa hii. Mnakubali tuongee mambo ya siasa saa hii? Si siasa siku yake itafika? Si tutanyoroshana siku hiyo? Si sasa ni wakati wa wira? Mnataka wira ama maendeleo? Mnataka wira, maendeleo ama mnataka siasa? Ni wira na maendeleo ama siasa? Ni wira na maendeleo? Fio fio. Wira fio fio. Njonia na moko mara mara uga ni wira fio fio. Bas. Jambo la nne tukasema hivi. Tukasema wale ambao sio wakulima, na mnajua pia avocado imeongezeka bei na pia macadamia. So tunasukumana na bidhaa ya kilimo, avocado, macadamia, mambo ya maziwa, mambo ya majani chai, kahawa, na pia ile sehemu inakuza sukari, miwa. Kwa sababu miwa ikiwa imetosha, sukari bei yake itapungua, and we are in the progress of getting food security around sugar. Niseme, tukasema kama mtu sio mkulima, watu wa mashinani wale wengi ni wanabiashara wadogo wadogo. Ndio unaona tukasema tutawajengea masoko ya kisasa wakulima, wanabiashara wadogo wadogo, ndio wapate mahali pazuri pa kuweka mazao yao, kuuzia mazao yao, na hiyo mazao isioze. Ndio hii program tumekuja nayo ya kujenga masoko. Kenya mzima tunajenga masoko 400, na hapa Murang'a tunajenga masoko 23, na mengine yataendelea kujengwa. Hapa Mathioya, mimi mwenyewe nilikuwa hapa kama mwezi na nusu umepita kuangalia soko yetu ya Gikoe. Siku hiyo ilikuwa 70%, saa hii iko 98%, iko karibu kukamilika. Na wakati nilikuja kuangalia hiyo soko, Mheshimiwa Mugo na wananchi pale wakaomba soko zingine. Vile mheshimiwa amesema, tumetangaza soko zingine mpya hapa. Kuna tatu imetangazwa tayari. Iko soko pale Kagumoini, iko soko ya Erure, iko Kanjae, iko Gacharageni. Hiyo yote itajengwa, all the markets. Si mimi niko hapa leo na mimi ndio Deputy President ya Kenya. Mkiniangalia hivi, mnaona hiyo soko itajengwa ama haitajengwa? Itajengwa kwa sababu wananchi na viongozi wetu hapa waliomba kwa niaba ya wananchi. So kuna zile tumetangaza, hiyo ya Gikoe ni ya 55 million, ile ya Kagumoini ni ya 73 million, ile pia ya Erure 73 million, na ile soko kubwa tutajenga pale Kiriaini. Andũ a Kiriaini, Soko ya Kiriaini ya shilingi milioni 350. Ni kama hiyo masoko yote mingi, kwa sababu Kiriaini ni pahali panataka bigger market. Na hizo zingine mmeomba tutajenga. Vile vile tumesema ndio tuwe na bottom up. Hiyo masoko tunajenga iko na mahali pa kuuzia bidhaa kwa kina mama mboga, ndio hawa wake zetu, dada zetu na mama zetu waache kuuzia bidhaa zao kule nje, wakipigwa na mvua, wakipigwa na jua, wakipigwa na vumbi na kuhatarisha maisha yao barabarani. Tuwe na masoko, na hiyo masoko iko na cold room, iko na mahali pa kuhifadhi, iko mahali pa kuhifadhi ile nyanya ama mboga ile itabaki ama sukuma wiki ile itabaki, ili iuzwe kesho, keshowe, kesho kutwa, mpaka siku ile stock itaisha. Vile vile, vijana oye! Vijana oye! Kwa vijana wetu, hiyo masoko ambayo iko na mahali pa kina mama na wachuuzi kuuzia bidhaa, hiyo soko vile vile iko na ICT hub, iko na mahali ambao serikali itapeleka kompyuta 100 na internet ya bure. Vijana waende pale wafanye biashara ya mtandao inayoitwa e-commerce. Vijana waende pale wajitafutie kazi mtandaoni kama transcribers, speech writers, app developers, web designers na kazi zingine ambazo ziko mtandaoni. Kwa hivyo tutahakikisha ya kwamba Mathioya oye! Mathioya oye! Tutahakikisha kwamba kila soko iko na mahali pa kuuzia bidhaa, iko na cold room ama barafu ya kuhifadhi nyanya na sukuma isioze mpaka siku ile itaisha, na iko na chumba maalum cha wamama wote ambao wako na watoto wadogo ili wanyonyeshe watoto wao wakipata njaa. Okay, sawa. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema tuthie na mbere, tuthie na mbere, tuthie na mbere? Bas, nimeambiwa kuna mwenzetu alikuwa na mbuzi hapa. Eh? So, sasa ninunue hiyo mbuzi? Ninunue hiyo mbuzi? Bas, huyo mtu ataonewa hapo nyuma. No, it's okay. Akae tu hapo, ni bottom up, si ni kweli? Hiyo mbuzi nimeinunua shilingi 100,000. Tuendelee tusiendelee? Sio ni bottom up? Sio ni bottom up? Sio ni bottom up ya kujenga wananchi, biashara zao? Wangapi wanasema tuendelee na bottom up, bottom up, bottom up, bottom up, bottom up? Bas. Hata Mathioya oye! Mathioya oye! Hata wale vijana waliletwa hapa na Mheshimiwa Mugo. Eh? Hao vijana wa nduthi ambao nduthi zao ziliharibika. Kesho tumepanga mheshimiwa aende anunue nduthi mbili aletee hao vijana. Ile mzuri mzuri ama namna gani? Ile nduthi mzuri mzuri ama namna gani? Tuendelee kusaidiana na wananchi, tujenge uchumi wetu. Asante sana. Basi, kwa hivyo hii masoko ambayo tunajenga ni ya kusaidia wanabiashara wadogo wadogo wawe na mahali pa kuuzia bidhaa zao mahali kuna heshima. Jambo la tano, jambo la tano, tumesema stima Sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya mwananchi, kila mwananchi. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo kana tiguo? Kwa hivyo ndio tumesema mahali hakuna stima, hii serikali ya William Ruto itafikisha stima katika kila nyumba ambayo bado kupata stima. Hapa Murang'a, hapa Murang'a County, project zimeanza za shilingi bilioni 1.2, 1.2 billion shillings hapa Murang'a, ili kuongeza nyumba mpya 16,000 ambazo hazina stima, ndio kila mwananchi wa Murang'a na wa Mathioya apate stima. Katika hiyo stima ya Murang'a, 1.2 billion, 16,000 households. Hapa Mathioya, 155 million for 1,900 households ambazo bado hazina stima hapa. Jambo la sita, tumesema hivi, lazima tujikaze kama serikali kutafutia vijana wetu ajira, kutafutia vijana wetu kazi. Tunatafutia vijana wetu kazi, wale wanaweza ajiriwa kwa ofisi, lakini hata wale hawana makaratasi ya kuajiriwa kwa ofisi, tunawatafutia kazi zile zinaambatana na ile ujuzi wako nayo. Katika miaka 2 ambayo imepita tangu William Ruto akuwe rais, tumeajiri walimu 76,000, 76,000. Na hii ndio serikali ambayo imeajiri walimu wengi kuliko serikali ingine yoyote ile. Tulikuwa tunaajiri walimu 4,000, 5,000 kwa mwaka. Between last year and now, tumeajiri 76,000 teachers. In September, tutaajiri wengine 24,000, ifike 100,000. Na tutaendelea kuwaajiri kulingana na ile ahadi tulitoa kwa sekta ya elimu. Vile vile, wale ambao sio walimu, juzi tumekamilisha kuajiri watoto kwa prison. Mwezi ujao tutaajiri wengine kwa National Police Service na Kenya Defence Forces. Lakini wale ambao hawataajiriwa, ndio hao tunasema kupitia Affordable Housing Program, kuna kazi pale katika ile manyumba tunajenga, ile masoko tunajenga. Hapa Murang'a kuna manyumba pale Makenji na zingine katika sehemu hii ikiwemo Mathioya. Tuko na institutional housing. Mathioya Police tunawajengea nyumba. Tunajengea watoto wetu ambao wako polytechnic hostels, ndio waishi karibu na shule, ndio wasome kwa bidii. Na hapa Murang'a kuna ile polytechnic imekuwa National Polytechnic hapa Kangema, Michuki National Polytechnic. Tumetangaza kuwajengea watoto wetu wa Michuki National Polytechnic hostels, vitanda 1,260. Na hiyo kazi itahitaji vijana wa kujenga hiyo kazi. Si hiyo hostel itajengwa na vijana wa hapa? Hapa Mathioya tunajenga vile vile hapa Mathioya vitanda 580 kwa Mathioya Technical and Vocation Center ambayo iko hapa Mathioya. Na hiyo itajengwa na vijana wa hapa. Soko ya Gikoe, vijana wa hapa. Soko ya Iruri, vijana wa hapa. Soko ya Kiriaini, vijana wa hapa. Gacharageni, hiyo masoko yote itajengwa na vijana wa hapa. Katika Kenya mzima, Affordable Housing Program, hata kama inatupatia nyumba za nafuu, inatusaidia kutengeneza ajira kwa zaidi ya vijana 200,000. 200,000 young people across Kenya have got a job through the Affordable Housing and Market Construction Program. Kuna vijana nusu milioni ambao wamejitafutia kazi mtandaoni. Hiyo yote nimeeleza ni kazi kwa ground, lakini pia tuko na kazi mtandaoni.
Kazi ya walimu, kazi ya jeshi, kazi ya prison na ya polisi na kazi ya affordable housing, hiyo ni kazi kwa ground. Lakini tuko na program ya kazi mtandaoni, ndio tunajenga laboratory ama ICT hubs ili vijana wetu wapate kazi mtandaoni kama translators, transcribers, not translators, transcribers, speech writers, app developers, web designers, foreign exchange traders. Tumejenga ICT hub 272 Kenya, na tuko na mpango kufikia 2027 tuwe tumejenga ICT hub 1450 kupatia wa vijana wetu nafasi za kazi kwa mtandao. Kwa hivyo hiyo kazi mtandaoni is work in progress. Every TVET now has a Jitume lab which is offering free computers, free internet, and we will replicate that in every ward to make sure we create digital jobs, e-commerce for our young men and women. Wale wanapata kazi nchi zingine pia tunawasaidia kama serikali kupitia program inaitwa Kazi Majuu. Waende pale wafanye kazi, kama ni Dubai ama ni Amerika ama ni Uingereza, watume dola nyumbani, wajenge, wawekeze, wakipata pesa ya kutosha baada ya miaka 5 6 warudi, tuendelee kujenga uchumi wetu. So tuko na program ya kazi kwa ground, tuko na program ya kazi mtandaoni na kazi majuu kwa vijana wetu. Affordable housing peke yake 200,000 young people. ICT digital jobs 500,000 jobs. Kazi majuu in the last 2 years 212,000 jobs. Na bado kwa sababu vijana wengi hawana kazi, tuendelee kutafutia vijana wetu kazi. Tuendelee tusiendelee jameni? Serikali iendelee kutafutia vijana kazi. Alafu vile vile sio vijana wote wanataka kuajiriwa, kuna wale wanataka kufanya biashara. Tuko na program ambayo tumeanza ya kusaidia vijana ambao wanataka kufanya biashara, kupanua biashara. Na sio wale wako na pesa ya biashara kubwa, ni biashara ndogo ndogo. Wengine ni ako na kinyozi, mwingine ako na saloon, mwingine ako na catering business, mwingine ako na duka ya kushine viatu, mwingine ako na carpentry shop, electrical shop. Tumekuja na program inaitwa Nyota, National Youth Opportunities Towards Advancement, ambaye kwa kila wodi tutapatia biashara 70. Biashara 70 kwa kila wodi zitapewa 50,000 shillings kupanua hiyo biashara. Kama ni hairdresser, anaongeza saloon, anaajiri mtoto mwingine mmoja. Kama ni kinyozi, anapanua biashara, anaajiri kinyozi mwingine wa kumsaidia kazi. Na hiyo ni bottom up. Hiyo ndio bottom. Hiyo ndio bottom. Kwa hivyo hatujasahau. Na hiyo program, it will transform Kenya, I promise you. Tuko na ingine inaitwa KJET, Kenya Jobs for Economic Transformation Program, KJET, ambaye pia inakuja. Na hizo program zote ni za kupanua biashara mashinani ili uchumi wetu ukue. Jambo la mwisho, jambo la saba na la mwisho, maneno ya barabara. Tunajua ya kwamba barabara zetu zilikuwa zimekwama kwa sababu ya matatizo ya uchumi ambayo nimewaeleza. Hiyo matatizo ya uchumi imetuchukua miaka 2 ndio tudhibiti uchumi, tuanze kujenga barabara. Umesikia mheshimiwa amesema sasa contractors wameanza kurudi, na mimi nataka niwahakikishie kwamba barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama tutazijenga, tutazikamilisha ili uchumi wa mashinani uweze kukua. Kwa hivyo sitaki kurudia barabara zote ambazo zimetajwa hapa, nilikuwa naandika. Sasa naenda huko kukuamua.
Kutafuta waziri, kutafuta PS. Si Deputy President leo amekuja Mathioya kusukuma maendeleo ya Mathioya? Hata kama nimekuja empowerment, nimekuja pia kusikiza wananchi wako na shida gani, ndio nirudi kule niwatafutie coolers ya maziwa, niwatafutie barabara ambayo imekwama, ili tusongeshe Mathioya yetu na Murang'a yetu mbele. Kwa hivyo barabara ni nyingi, lakini nitaje tu hiyo ya Murang'a kwenda Gitugi, hiyo barabara ilikuwa imesimama, tutajenga, na hiyo ni barabara ya kilomita 35.